Wachezaji wa Tanzania.
Tanzania kwa nilichokiona tumekuwa wakubwa hivi sasa kwenye mpira. Tumefanikiwa kupata alama 5 away, sio jambo dogo, na nyumbani tumepata alama 3. Kwa hiyo tayari tumeshatengeneza hofu kwa wapinzani wetu. That's why tulivyofika, cha kwanza waliona ni namna gani ya kutudhoofisha. Kwa hiyo kwa picha hiyo naamini ni wapongeze timu ya taifa Tanzania. Hatukwenda mbele, lakini kwa namna moja ama nyingine tumejitahidi kwa kiasi kikubwa. Kutoka sare Madagascar kushinda away dhidi ya Benin, lakini kupata sare Kongo ni jambo la kuwapongeza vijana. Lakini jambo ambalo pia nimejifunza ni Madagascar wanapenda mpira. Uwanjani katika mchezo wa jana walikuwa wamejaa uwanjani katika mechi ambayo ilikuwa haina manufaa yote kwao. Washinda sishinda watashikilia mkia. Lakini nilimwona mpaka rais wao Rajoelina naye alikuwa uwanjani. Imagine rais wa nchi anakuja uwanjani katika mchezo ambao kwa taifa hauna haupigishi au wapeleki popote. Kwa hiyo ndio nilichogundua, nje ya uwanja mashabiki walikuwa wengi sana, barabarani mkipita mashabiki wanawashangilia. Na kitu ambacho nimekijifunza pia, wale wanashangilia tokea mechi inaanza mpaka mechi inaisha. Baada ya kufungwa goli moja bado nilikuwa naona vibe lao lilikuwa kubwa sana, yani sikutegemea kama wangekuwa vile. Wanasi yule ndo bongozozo wao, yule anazunguka kwenye uwanja ule anahamasisha watu, na wana hati nzuri sana ya kushangilia, jukwaa hili litasimama, lile litasimama, hili litasimama. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimegundua, Madagascar wanapenda mpira, kuanzia rais wao ambaye amekwenda uwanjani katika mchezo ambao haukuwa na manufaa. Lakini vile vile Tanzania imekuwa kubwa kutokana na namna ambavyo wenzetu walijaribu kupambana kutudhoofisha, leta wanajeshi kambini, corona na nini, kwa sababu najiuliza kama ni kweli wachezaji hawa walikuwa na corona, why dakika za mwisho wamekubali kuachia? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hakukuwa na uhalali ama ulazima wa kufanya yale ambayo wameyafanya, ila tu kilichokuwa kinasababisha ni kwa sababu timu imekuwa ikifanya vizuri na kuongeza hofu kwa wapinzani.
Na game plan ya mwalimu pengine ilikuwa sahihi dhidi ya Madagascar, ilikuwa na usahihi kiasi gani? Tunaona ameweza kuibuka na sare.
Sare away kwa Afrika ni jambo la kumpongeza mwalimu. Kuna sababu ulikuwa unaweza ukasema labda angefanya hii angefanya ile, lakini sababu wakati fulani ni kamari tu. Unaweza ukamtoa mtu ukamwingiza mtu na asifanye kitu, au unaweza ukamtoa mtu ambaye wewe kwa macho yako unaona alikuwa hafanyi kitu, lakini kumbe mashabiki walikuwa wanaona anafanya kitu. Game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri. Sehemu kubwa ambayo tulijitahidi katika kupambana ni sehemu ya ulinzi, kwa sababu ndio sehemu ambayo walikuwa wana vita kubwa sana. Namba 17 yao, namba 7, namba 11 iliongezeka, walikuwa wameleta wakati mgumu sana. Nilikuwa namuonea huruma sana ndugu mdogo wangu Kibwana Shomari upande wa kulia kule, lakini aliendelea kupambana na naamini mwalimu alijitahidi kwa namna gani ya kuwadhibiti. That's why tuliona hawakwenda sawa, lakini kwa bahati mbaya niliona mwamuzi akicheza mchezo, yani mwamuzi hakwenda kuchezesha mechi. Kwa nilivyoona mimi, niliona kama anacheza na yeye mechi. Hakwenda kuchezesha mechi, alikuwa anacheza mechi, kwa sababu kwa penalti mbili za wazi ambazo kama unaziona, kuna penalti ya Msuva, kuna penalti ya Kibabage, lakini mwamuzi akaamua alivyoona yeye ni tofauti. Kwa hiyo tumejitahidi kwenye game plan, kwa sababu ni away, lazima tucheze kwa tahadhari.
Na michuano hii na impact gani kwa timu ya taifa ya Tanzania kwa siku za usoni, michuano inayofuatia?
Kuongezeka ranki, kuingia katika zile timu 20 bora barani Afrika, kwa sababu angalau tumeweza tukuona kwamba tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa. Naamini kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye ranki zetu, lakini vile vile kuna kitu wachezaji wamejifunza kwenye kucheza away, namna gani tunaweza tukadhibiti away. Kwa hiyo imeongeza morali, imeongeza exposure kwa wachezaji. Kuna vijana wamepewa nafasi, kina Kibabage, kina Kibwana. Naamini kuna kitu kitaongezeka kwenye profile yao. Kesho kesho kutwa atakapokuja timu inahitaji huduma zao, wakienda kwenye profile amecheza national team kwenye kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo haikuwa tuna manufaa kwa taifa, ilikuwa na manufaa kwa mchezaji mmoja mmoja, hususan katika mchezaji ambaye amepewa nafasi, lakini pia kama kupanda kwa viwango, lakini vile vile mwalimu kuweza kujua ni mchezaji gani ambaye anaweza kumhitaji wakati gani, kutokana na formation ambazo mwalimu amekwenda nazo, kwa sababu mwalimu anapotengeneza mfumo wake ni lazima anahitaji mechi nyingi katika kuwapima vijana ili ajue vijana gani ambao anaweza kwenda kumsaidia.
Tutarajia anguko ama kukua kwa soka la Tanzania?
Hatushakuwa ama tunapambana na corona kwenye mechi ambayo hawaendi popote. Tulitoa wanajeshi, tumekwenda uwanjani. Sheikh, tulikaa uwanjani masaa 4 uwanja ndege. Yaani tulivyofika pale uwanjani, Unafahamu ndege lazima iwekwe ngazi kwa ajili ya kushuka, haikuletwa. Wale wafanyakazi wa airport walikwenda kuchapa zao usingizi, hakukuwa na mtu pale airport. Kwa hiyo tukakaa masaa 4, na hiyo inadhihirisha kwamba tumekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini tumekuwa tukifanya makubwa away, ndio kitu ambacho kimekuwa kikiongeza wapinzani wetu kuhofia. Kwa hiyo kama litatokea poromoko maanguko itakuwa ni uzembe wetu, lakini kwa hapa tulikofika tunapaswa kuendelea kushika pale pale. Na uzuri ni kuna vijana wanafanya vizuri kwenye ligi kuu. Faisal Salum ametoa pasi ya goli leo, miongoni mwa pasi nzuri. Kuna kijana kama Novatus Dismas. Wachezaji hawa wawili kwa baadaye ni lulu ya kutosha. Kama tukipata holding mzuri akakaa nyuma yao, au hawa holding ambao tunao wakaendelea kuboresha makali yao, nadhani tutakuja kuwa na kizazi kizuri cha dhahabu kwa vijana ambao nimewaona kwa kile ambacho kionyesha.
Kwa hivyo kwa Madagascar, ukubwa wa Samatta uliona ni kwa kiasi gani? Ni kama vile tunavyomchukulia nchini ama kuna utofauti na wenzetu wanavyomchukulia?
Kama wao wamemwogopa sisi nani Sheikh? Wao Madagascar wamemchagua kwamba wampe corona, tayari inaonyesha ni ukubwa kiasi gani ambao Samatta nao, that's why wameamua kumkimbilia. Aishi Manula nao wameamua kumkimbilia, Bakari Mwamnyeto nao wameamua kumkimbilia, wakaona aibu. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna moja nyingine Samatta ameonyesha ukubwa wake nje ya uwanja, that's why wamemkimbilia kwenye kumpa COVID.